All right, welcome, of course. And now we will be shifting gears to all things climate news, all things green fix. And with the aim of turning the tide on coastal degradation, the Kenya Ports Authority, KPA, is vigorously implementing the Green Port Policy across Kilifi, Kwale and Mombasa counties by supporting large-scale mangrove restoration projects to safeguard the fragile ecosystem. As a result, the authority won a Global Sustainability Award at the IAPH conference. Now, as Quinto Wafula reports, these projects are not only protecting the ecosystem, but also bringing bountiful benefits to the surrounding communities who help sustain them. Take a look.
This is Majoreni in Kwale County. This land was once dilapidated, open and flat, exposing the community not only to a clear view of the ocean, but also to hazardous ocean storms.
Tulikuwa na uchimbaji wa chumvi, pia tulikuwa na uchimbaji wa udongo wa kusana vyungu, pottery. Kulikuwa na uchimbaji, alafu pia kulikuwa na ukataji holela wa hali ya juu sana, kwa sababu regulations zilikuwa hazijakuwa vizuri.
But how did the restoration at this beach begin, and how has it come this far?
Mchi ulikuwa ukianguka tembe kule, ikiwa swept na maji, ikipata mahali ikijizuia inaota. So ilipokwenda ikaonekana kumbe hata hii miti inaweza ota yenyewe. So kama jamii tukatengeza ile initiative kwamba ni lazima we support the regeneration ndio iwe kubwa.
After witnessing the benefits of mangrove restoration, hundreds of community members are now taking part at various levels in this noble task.
Tunatafuta kidau, tunatafuta mtu ama wale wale wanachama, baadhi ya wanachama wetu wale wa kiume wanatuchukua, tunaenda kutafuta hizo tupa ili kwa hii shughuli ya kuwekea nasari.
So sisi tukachukua ile initiative tukaanza kudunga sasa. Ukiziangalia zile kule haziko, kuna nyingine hazikupangwa na formula, ilikuwa ni ile kudunga kudunga. Lakini sasa hizi we have advanced, tunaweka kwa pots, alafu ndio tunapanda kwa mstari.
In this area, they plant different mangrove species in various locations, each serving a specific purpose.
Hii hapa inaitwa Avicennia marina, ile mti ambayo inaweza kumeza chumvi kabisa. Ceriops tagal ambayo ndio imedominate hapa mahali, hiyo yote ni Ceriops tagal. Rhizophora mucronata ndio mkoko dume. Hii ndio original mangrove.
The Kenya Ports Authority has been working hand in hand with the local community to ensure that restoration becomes a reality, embracing not just the planting, but also the nurturing and growth of mangrove under the Green Port Policy, designed to integrate environmental, social, and corporate governance into the authority's operations.
Ile miti 10,000 ambayo tulipata, na nafikiri ukiangalia zile side nyingine unaona miche iliyopandwa kwa ufadhili wa KPA imeishi na imefanya hapa mahali pamerudi ama pamekuwa vile ambavyo hapakuwa kabla hapajapandwa.
I'm happy to announce that at Kenya Ports Authority we are doing a lot. Between the period 2019 to date, we've managed to plant 521,000 trees. And this year, our target is to plant another 500,000,
As a result, the authority recently emerged as the winner in the International Association of Ports and Harbors Sustainability Awards, topping the environmental care category from a record-breaking pool of 500 global submissions.
where our project, Mangrove Restoration, was actually declared the winner.
Residents here, custodians of this partially man-made and partially natural forest, are now breathing fresh air and are shielded from destructive ocean winds. But that's not all. Their ultimate goal is to cover the entire area, and their appeal remains for more well-wishers and partners to help them achieve this vision.
Ndiyo hii sehemu iwe na miche yote, ingawa kwenda kule kwa sand flat itabidi tuende kidogo kidogo, lakini you can see there are patches everywhere which are supposed to be planted.
Kuna wakati tukiweka nasari, kuna wafadhili hutokeza, kama mfano KPA vile walivyokuja wakinunua, huwa tunapata pesa, tunanunulia watoto wetu chakula, hata school fees.
Kinto Wafula for TV47, Green Fix.